Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Siniaje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTV, mimi naitwa Mr. Mapromo na leo nina exclusive interview na Miss Kamanda. Tuliwahi kufanya naye interview kipindi kile ulikuwa ni producer tu unatengeneza soundtrack, lakini sasa hivi ni kama kavutiwa naye kuingia kwenye uigizaji. Nimemwona kwenye sini baadhi na anafanya unyama, nikasema nimtembelee nijue nini haswa kilichofanya yeye aingie kwenye uigizaji. Mambo vipi bro?
Shwari mambo ndugu yangu.
Unyama lakini nanenepa tu kaka.
Da, tunashukuru. Ananipa matatizo tu haya.
Mpaka na kakitabi hivi na kaona.
Kitambi ugali huu ndugu yangu.
Au sio?
Ugali wa muhogo na kisamvu.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Tumekubali.
Eh bana.
Maisha mazuri.
Da, tunashukuru Mungu hivyo hivyo.
Tuseme sasa ni uproducer unalipa hivi au baada ya kuhamia upande wa pili huko kwenye movie?
Ah, kaka vyote vyote kiukweli. Yaani mradi tu tupate riziki, huku riziki ikija tunafanya na huku riziki ikija ndivyo tunafanya. Uproducer pia uko vizuri in short kwa kiasi chake.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Leo nimekutembelea nyumbani na kuona pia sasa sijui ni mke, unajua hujanitambulisha. Mtambulisha kidogo.
Huyu sio mke wangu, ni mwigizaji mwenzangu tu. Yeah. Tupo kwenye kampuni fulani hivi ambayo tunaigiza pia. Kwa hiyo leo umetukuta tuko wote hapa hivyo. Yaani in short umetukuta tunabadilishana mawazo. Yeah.
Mambo.
Poa, mambo.
Hamisi anachokizungumza ni kweli?
Ya, iko sahihi.
Isije ikawa kuna mambo yanaendelea chini kwa chini, unajua waigizaji kwa waigizaji mnajua namna ya ku
Hapana, hapana, ni msanii mwenzangu lakini pia ni rafiki yangu tu.
Mna ushikaji pia. Kabisa. Tuzungumze. Wewe mpaka sasa hivi kwanza kwa majina kuna mtu anakutazama hajakufahamu, jiintroduce mwenyewe.
Naitwa Angel, ni msanii wa kuigiza.
Umeshacheza filamu ngapi mpaka sasa hivi?
Zipo nyingi tu. Yeah.
Huko kumbe watu wananiangalia mapromo, isije kwa wewe ndio umjui, sisi huko tunamjua sana.
Yeah.
Kabisa. Ni sini gani ambayo ukipewa unafanya unyama unasema huku waga na ua sana?
Napenda sana love story. Ni kwa sababu napenda tu, nazitendea haki in short, natendea haki nikipewa.
Yani unajibebisha sana yani.
Hapana, siwezi kusema najibebisha sana ila kawaida tu.
Kabisa. Ni mpaka sasa hivi umesema umecheza series nyingi na zote ziko mtandaoni au kuna ambazo bado hazijatoka?
Kuna zingine bado hazijatoka lakini pia kuna zingine ambazo tayari ziko mtandaoni.
Kabisa. Ipi ambayo umesema hii ni kama ndio ilinitambulisha?
Ziko nyingi, mojawapo Vita ya Kichaa imenitambulisha pia, Vita ya Kichaa.
Vita?
Lakini pia kuna Wrong House na Siri ya Uba.
Kabisa. Zote zinafanya vizuri hizo mtandaoni. Hongera kupata nafasi kama hiyo sio kawaida. Kwako ili uliwezaje?
Nadhani ni kipaji tu. Yeah.
Director aliona uwezo ulio ndani yako.
Aliona, akaona naweza, ndio maana nikaingia kazini kufanya.
Kabisa. Ugumu gani sasa unauona kwenye kazi yenu? Unajua kila kazi ina changamoto zake na ugumu wake. Kwako ugumu uko wapi?
Changamoto ziko nyingi. Japo siwezi kuzungumzia changamoto zote lakini changamoto
Kubwa sasa ambayo unaona hii ndo labda inatukwamisha sisi watoto wa kike kuyafikia malengo yetu na mafanikio kwenye hichi tunachokifanya.
ya si nielezaje, lakini in short ni kwamba
Rushwa ya ngono.
inategemea sasa na watu ambao wanakuongoza, ila kwa upande wangu mimi nashukuru Mungu amenikutanisha na watu sahihi. Sijakutana na changamoto kama hizo, japo sawa zipo, lakini kwa upande wangu ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu vitu kama hivyo havijawahi kunitokea.
Kabisa. Lakini unaamini zipo na uende ushakutana nazo kwenye kambi nyingine na vitu kama hivyo.
Yeah, zipo.
Hivyo inakuwaje? Tusimulie kidogo.
Basi tu ni sijui ni tamaa, sijui ndo hivyo. Unajua kwenye maisha changamoto hazikosekani. Kwa hiyo mtu anapokuwa anajitafuta lazima akutane na changamoto kama hizo. Ya, kwa sababu bila pesa lazima kuna changamoto nyingine itakupata. Unaona, kwa hiyo usipokuwa na pesa lazima watu wakutumie tofauti na jinsi ambavyo wewe upende. Lakini sio wote wanavyofanya vile, ila ni baadhi.
Kabisa.
Yeah.
Kuna mahali uliwahi kwenda ukaambiwa ili nikuchezeshe tufanye tuwe wapenzi kwanza au hivi na hivi na isha.
Yeah, ishawahi kunitokea lakini Nilikataa na wakanifukuza, hawakutaka tena kufanya kazi na mimi.
We.
Yes, naelewa.
Lakini kiuhalisia ilikuumiza.
Iliniumiza kwa kweli, nilijisikia vibaya, niliumia sana. Yaani niliumia na sitoka nisahau.
Pole sana. Na nitamani nimalizane na wewe afu niende kwa Miss kwa sababu Miss tuna vitu vingi sana vya kuzungumza siku ya leo. Kwa sasa hivi unafanya kazi na Miss Kamanda ambaye pia ni producer, ni mbobevu huko tunamjua sana. Ndo kaingia kwenye kufanya hizi movie na nini. Ni unamuonaje kwanza kwa sasa hivi? Mzungumzie kidogo.
Yuko vizuri kwa kweli. Yuko vizuri, ni kijana ambaye anaelewa nini anachokitafuta na anaelewa nini anafanya. Yeah.
Kabisa. Kwa sasa hivi kuna wadada wengi pia wanafanya hizi series, wengine wako kwa Clam Vevo, kuna wengine wako kwa Kicheche, kuna wengine wako kwa Baba Joan nadhani sikosei, wapo wengi wengi, kuna wengine kwa Steve Mweusi. Wewe ni mdada yupi ambao unasema huyu dada anakuja vizuri na ndo mdada ananitisha kwenye hizi karia yetu?
Mimi nampenda Madam Grace.
We, yani wewe ndo ukimwona unasema wao wanafanya kabisa.
Yeah. Yeah, yaani najifunza mengi kutoka kwake kwamba ni dada ambaye yuko peace sana, lakini pia ni mshauri mzuri, lakini pia ni mdada ambaye yani nashindwa nimuelezeaje, ila kiukweli nampenda na najifunza mengi kutoka kwake.
Kabisa. Kwa sasa hivi unajiona wapi sasa? Yani kuna sehemu unasema kwa sasa hivi unajua thamani na nini, unajiona wapi kwa sasa hivi?
Kwa kweli najiona niko mbali sana sababu naamini watu ninaokutana nao ni sahihi na ni kusudi la Mungu pia. Yeah.
Familia ina support hicho unachokifanya?
Kwa mwanzoni ilikuwa ni changamoto kwa sababu unajua sisi ambao tumetoka kwenye familia kidogo ambazo hazielewi, yani mambo ya dini dini tunaelewa. Yani naona kama uhuni, umalaya hivyo, lakini kidogo wananielewa.
Yani sanaa wanaona kama uhuni hivi.
Japo kuna baadhi hawanielewi, lakini kidogo kuna baadhi wananielewa nini nafanya, kwa sababu kuna baadhi pia wanafuatilia kazi zangu wanikubali. Hivyo taratibu watanielewa tu.
Au sio? Hongera sana. Kwenye kwenye kuigiza ni msanii yupi ambaye kipindi unakuwa ulikuwa ukimtazama sana?
Nilikuwa napenda sana kumtazama JB.
JB ambaye mpaka sasa hivi anafanya.
Yeah. Yeah, anafanya unyama. Yeah.
Hivi kwako wewe kati ya JB na Gabo, yupi ambaye unaona amechukua at least ameibeba ile nafasi ya Kanumba?
Mimi naona kama anachuana vile, ila Gabo naye anajaa na mwakike hivi. Yeah, Gabo yuko vizuri.
Iko vizuri, anafanya sana kabisa.
Yeah. Anafanya vizuri.
Yupi mwanaume ambaye anaweza kaja, kwa maana labda kwa hao ambao wanaigiza akawish kuwa nawe kwenye mahusiano na ukakubali bila kipingamizi?
Mwanaume kivipi?
Yani anakuhitaji, unasema labda huyu akija anaweza kumkubali bila shida. Yaani unamtamani kimapenzi star ambaye unamtamani.
Yaani mbona hizo swali gumu sana.
Ni vitu tu vipo. Hata mimi tukimuuliza hapo ana star wake anatamani kuingia naye kwenye mahusiano, ila ndo hivyo labda bado nafasi na vitu kama hivyo na vinazuia, lakini akipata hiyo nafasi ni vitu vipo yani.
Hayupo.
Ambaye ni nani? Si mbaya kuonyesha hisia kwa mtu ambaye unampenda. Hamisa, unakosea?
Hauko sawa ndugu yangu.
Ni vitu ambavyo vipo kabisa.
Aje?
Kwamba huyu hata nikimuona kuna namna anapata hisia naye.
Bana, swali gumu.
Hapana, hujasema.
Vipi
Na?
kama nikisema labda hayupo au yupo?
Umeshasema yupo. Sasa wanakutazama wanapenda pia kumjua, ili ikiwezekana wakusaidie kuongea naye na vitu kama hivyo. Hata kama sio leo, kesho ipo. So pia unakuwa kisanaa na vitu kama hivyo.
Okay. Yeah, yupo ni msanii japokuwa hivyo, lakini yeah, yupo anaitwa D.
Mbona unacheka?
Anaitwa Din.
Nani?
Din. Din. Yeah, da.
Naye ni mwigizaji pia
Yeah, ni msanii.
wa kuimba.
No, anaigiza.
Anaigiza na unaigiza naye. Yaani kifupi kuna mahusiano hapo kati yake.
Mahusiano hakuna, ni bosi wangu tu.
Ni bosi wako lakini unampenda.
Nampenda tu hivyo kawaida.
Mpaka wenye D mbili ndo tutakaoelewa hapa. Hawa mimi unasemaje?
Ah, kabisa mpaka mimi.
Mpaka kuwa na D mbili ndo uelewe.
D mbili, D mbili.
Mtu kampenda bosi wake.
Ah, of course.
Sio.
Ndio.
Jambo zuri, lakini ni vyema kumwambia mtu kama unampenda na ni jambo zuri. Cha kumalizia kwako ili tuende kwa Misi. Kwa sasa hivi labda ambacho ungependa kuwashauri, kuna wadada pia wana talenti wapo nyumbani hawafanyi, amini wanaogopa pia kuingia kwa hizo changamoto ambazo pia umetoka kuzimention hapo, una nini cha kuambia?
Ninachopenda kuambia wadau wenzangu ni kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine, ya kwa sababu sisi tunafanya kama kazi na tuna ajira zingine. Lakini pia kingine, kwenye changamoto ambazo wanakutana nazo, inatakiwa tu watambue ni nini wanahitaji kwenye maisha yao na malengo yao ni yapi. Kwa sababu ukipata kazi labda director akikutaka kihivi, ukimkataa sio kwamba labda ndo utakosa kazi sehemu nyingine, lazima utapata tu sehemu nyingine. Ya, kwa hiyo cha msingi ni kujitambua na waelewe nini wanachokihitaji kwenye maisha yao.
Kabisa. Kicheche juzi wasanii wake wametoka wakasema hawalipi vizuri, yani kwamba wameamua kutoka kwenye kundi kwa sababu hawalipi vizuri. Nataka nijue kwa upande wako, ni nini hasa unakizingatia ili kufanya na mtu kazi pia?
Unajua kwa upande wangu binafsi pesa sio kila kitu sana kwangu, japokuwa ni muhimu lakini sio kila kitu. Lakini pia kingine nazingatia sana nidhamu, sawa, lakini pia na namna ambavyo bosi atakujali. Haya mengine mnaweza mkakaa mezani mkaongea ni namna gani mnaweza mkafanya kazi, maana wote bado tunajitafuta.
Kabisa.
Ya, kwa ni namna ambavyo unaishi na watu wako na ni namna ambavyo unawaheshimu watu wako. Unajua mtu hata kama huna pesa lakini ukimuonyesha tu nidhamu nini, unamtreat kwa heshima, yani hawezi kusema kwamba tunaondoka hapa kwa sababu hivi. Lazima pia watajali na wenyewe utu wako kwako.
Kabisa. Tuzungumzie hii. Ulishawahi kudate na mpenzi wa rafiki yako kwa bahati mbaya ama kwa makusudi, kuna ile kukomoana na nini, unajua hiyo ipo. Kwako wewe ulishawahi kufanya?
Hapana, sijawahi.
Ulishawahi kushare mpenzi na rafiki yako?
Sijawahi. Ila
Au yeye rafiki yako kushare mpenzi?
mimi sijui, ila kwa upande wangu mimi sijawahi.
Kweli.
Yeah.
Wewe ni kati ya wale wasichana ambao wanaogopa waume za watu au hata akija fresh?
Hapana, mimi naogopa sana mume wa mtu.
Unahisi kwa nini unaogopa?
Mume wa mtu sumu brother. Siwezi kudate na mume wa mtu.
Kweli. Kuna watu wanasema kudate na mume wa mtu kuna kuwepo na unafuu kwa sababu wanajali, kwako anakuja kwa sababu kuna kitu anakifuata na nini anakosa kwa mke wake.
Yeah, kwa sababu
Kwa hiyo ni kudate na mume wa mtu wanaona kama ni vizuri kuliko hata kudate na kijana ambaye hajaoa.
hapana, kwa upande wangu mimi woga naichukulia, yani nageuziaga, yani ingekuwa ndo upande wangu mimi afu ndo inakuwa yani najisikia vibaya.
Wewe ni mwanaume wa aina gani kabisa huwezi kuwa naye kwenye mahusiano? Huwezi kudate naye?
Mlevi, mtabangi, muongo, avuta sigara.
Kabisa.
Yeah.
Lakini vitu gani unaangalia kwa mwanaume ili uwe naye?
Bangi naacha.
Vitu gani unaangalia kwa mwanaume ili uwe naye?
Kwanza kabisa ina hofu ya Mungu, lakini pia awe na nidhamu, mtu mwenye kujali, mwenye kusamehe, mwenye upendo wa dhati.
Pesa kwako kwenye mahusiano ina nafasi gani?
Pesa ni majaliwa tu. Siku akiwa na pesa ndo sitampenda. Yeah.
Wenzako wanakuambia mimi kama ana hela kabisa asisoge.
Basi hapo utakuwa umeenda kwa ajili ya maslahi, sio upendo. Yeah.
Hiyo nimependa. Hamisi, nadhani tumezungumza na dada ambaye umemintroduce kama mwigizaji mwenzako. Na imeenda vizuri sana hiyo. Sasa turudi kwako ndugu yangu, tuambie kwanza imekuwaje hii kutoka kwenye producer na kuja kwenye uigizaji? Au ni kwa vile au ni vile uko karibu na Clam Vevo au ni nini haswa kimesababisha?
Kutoka kwenye producer sijatoka kwenye producer kwa sababu still kwamba Snake Boy na filamu nyingi sana mimi nafanya soundtrack. Umeona? Wasanii wengi sana wa Clam Vevo nawafanyia soundtrack bana. Kwa hiyo siwezi kutoka kwenye masuala ya audio. Audio ni tegemezi kubwa sana kwenye filamu. Umeona? Kwa hiyo tu niseme kwamba sijatoka kwenye audio, ila kwenye filamu nipo nikiitwa tu, unajua ni unaweza ukawa location ukaambia mwanangu simama hapo, unafanya mitatu, umeona. Kwa hiyo inategemea tu mtu labda ananiona the way ninavyoigiza vile akahisi kwamba anaweza, anavutiwa, basi ndio hivyo. Sometimes ndugu zangu wananiita Mwanangu kaa hapo na fiti hivyo ya mambo yanaenda mdogo mdogo.
Mambo yanaenda. Jambo kubwa sana. Kwa kwenye producer bado tunakaza vile vile, soundtrack tunaziona, ingawa hapa katikati kulikuwa na wanalalamika bana Snake Boy haionekani tena. Lawama zikawa nyingi. Hii mnalizungumzia kwa sababu na wewe pia ni kama member sasa, umeshakuwa familia, au ulichelewesha soundtrack kaka?
Hapana, unajua swala kushuti lina changamoto kubwa sana. Sema mashabiki tu wanachukulia kawaida, si umenielewa? Kushuti sometimes kunahitajika hali ya hewa. Unajua mimi swala nilikuwa sifahamu, lakini sasa hivi nafahamu mambo mengi sana kwenye kushuti. Hali ya hewa ikikataa, yani hali ya hewa tu bro ikikataa watu hawashuti. Umeona? Au kama kuna tatizo lolote watu hawashuti, au wanashuti lakini vitu vinakuwa havitimii kwa wakati, si umenielewa? Kwa hiyo niseme kwamba Snake Boy sio kwamba inachelewa, hapana. Pia katika kuachia kazi kuna utaratibu wa kuachia kazi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu all and all watu wanatafuta pesa, sio umeelewa? Sometimes tangazo linaweza likachelewa kuja, sio umeelewa? Kwa hiyo mashabiki tunakuwa tunawa please kuwaomba kwamba wasikilizie, na kweli kitu kikitoka kinatoka kitu still, kwa sababu sisi tunachokitaka mashabiki zetu wazidi kufuatilia filamu ya Tanzania ili mradi Tanzania yani imove, sio umeelewa, kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Snake Boy ni tamthilia ambayo sijui hata nizungumziaje. Tamthilia nyingi sana zipo ambazo zinafanya kazi. I mean zinafanya vizuri. Yeah, lakini Snake Boy ni tamthilia ambayo ina mambo mengi sana ambayo tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapo ilipofikia na inavyoendelea, mambo mengi makubwa yanakuja.
Kabisa.
Inashangaza dunia muda sio mrefu.
Kabisa.
Yeah.
Jambo zuri. Tuzungumzie pia tulimwona bosi wako Clam Vevo pia amepata tour. Ni ilikuwa Burundi kama sikosei.
Kongo.
Nilikuwa ni Kongo ile. Yes, na akapata kijiji, yani ukiona kabisa na yes kama mfalme, kama tunavyoonaga wasanii wa kuimba kina Diamond wakienda nchi za watu wanavyopokelewa. Ilikuwa mapokezi ya aina yake mazuri sana. Baada ya kuona ile kwako ulijisikiaje?
Kwanza mimi niseme kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hatua ambayo aliofikia Clam bosi wetu sasa hivi. Unajua ile show Clam alitangaza siku mbili tu.
Ile ya
Na alitangaza Instagram na TikTok. Umeelewa? Vinginevyo mashabiki tu wakawa wanasambaza wao wenyewe, na promo kubwa zaidi labda ilifanyika Kongo. Tanzania huku hakuna promo yote ambayo ilifanyika. Nadhani wewe mwenyewe ni mtu wa media na unafahamu. Yes. Umeelewa? So niseme kwamba siku mbili kafanya promotion, na baada ya siku mbili kufika kule likafanyika bonge la show, kaitikiwa vizuri. Yaani kwa mimi nashangaa, unajua siku ya kwanza sikujua kama jamaa ana show, umeona? Siku ya pili yake nikaona amepost, amenitumia anaelekea airport anaenda kupanda ndege. Nikamuuliza bro wapi? Akaniambia hakuona tangazo nimepost jana, naelekea Kongo. Kucheki hivi nikaona ana show bro, umeona? Kwa nikasema huyu mchizi, nikamtania sasa brother unaondoka Snake Boy kuna toa charge tutaandamana Tanzania huko, unajua. Akawa anacheka, unajua ni hivyo. Lakini niseme kwamba ni show ambayo ilikuwa ni kwa watu wengi ni ghafla. Haikuwa imeandaliwa kama wengine walivyoandaa show zao kwa mara ya kwanza. Sio, umeelewa? Kwa hiyo baada ya kwenda kule tunashukuru Mwenyezi Mungu amefanya vile ambavyo alivyotakiwa afanye, amerudi salama. Na baada ya kurudi Jumatatu imepostiwa Snake Boy, mashabiki wameenjoy, tumeenjoy yote kiujumla, wafanyakazi yeah.
Nitaka tuyazungumzie mapokezi yake. Kwa kawaida ni mapokezi makubwa sana. Ulikuwa unaona yuko juu ya hoteli lakini chini raia zimejaa, na pale sio nchini kwake ukumbuke. Tuseme hiyo heshima anayopewa Clam Vevo nje ya nchi na Tanzania, unaona ni kama Tanzania kuna namna bado hawajamchukulia serious kama nje wanavyomchukulia serious.
Unajua siku zote cha nyumbani sawa, cha nyumbani waga kinadharaulika, sio, umeelewa? Lakini kwa jinsi anavyojituma bro na anavyofanya yule jamaa style, yani style ambayo anafanya game yeye, atakuja kupata heshima kubwa sana. So umeona, kikubwa tu ni uvumilivu. Niseme kwamba Clam alivyoshuka tu airport, Valangati lilianzia airport, mtaani mpaka hotelini. Yani mashabiki walivyojua Clam Vevo amefikia hoteli fulani, wakajazana nje wengi. Nadhani ile kila mtu alikuwa anaona, sio, umeelewa? Mapokezi yale ni mazuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mtenda wa yote haya. Show pia amefanya vizuri na watu kajaza hivyo, lakini kuna mambo ambayo yanaendelea Ana kichwa la miguu ya bosi mwenyewe ameyapuzia, lakini mashabiki wanasema kwamba sio fresh.
Hiyo unazungumzia ile ya Kicheche kurekodi clip ni kama akawa na ikejeli ile show.
Unajua mimi kuna hiyo siku ambayo amepost, kuna dada mmoja yuko Oman kule anaitwa Hawa, sawa. Yule dada alinitumia clip, akanitumia yani kamanda, nikamwambia yep. Yani Kicheche anafanya ni yani anataka afanye mimi nimchukie bila sababu zozote za msingi. Sio, umeelewa? Nikamuuliza kwa sababu gani? Hebu cheki hiyo clip. Mimi nikaicheki nikaona nikaitazama ile clip nikaona kweli huyu mchizi amefanyaje? Amezingua. Sio, umeelewa? Kiukweli sio vizuri kufanya vile na kuchukua kile kipande cha nyuma kule watu sijui hakuna hajui pale ilikuwa muda gani, umeona? We yani amechukua kile kipande huku pembeni kuna viti vimeshaangushwa angushwa, yani kwamba pale kulikuwa kuna watu wengi, lakini ile ilikuwa ni mwisho, watu wanaondoka ondoka, si umeelewa kwamba show pale imefanyaje, imekwisha. Lakini jamaa amechukua hatua ya kumkejeli jamaa, umeona? Mimi nilichomwambia tu Clam kitu kimoja, sawa. Tukiachana na Clam kwanza, yule dada nilichomwambia kitu kimoja, usimchukie. Unajua Kicheche sasa hivi ameshuka na hajui, yani hajui kwamba anarudi rudi vipi, sio umeelewa? Hapo la msingi labda yeye anatafuta nini njia ya kutaka kurudi kwenye game, sio umeelewa? Na kwa mashabiki wa filamu Tanzania hakuna mtu ambaye hajui kwamba Kicheche ameshuka, sio umeelewa? Hilo la kwanza. La pili nikamwambia kwamba usimfananishe Kicheche na nani? Na Clam. Yaani Kicheche ukitaka kumfananisha na Clam unakosea, kwa sababu mfano labda Cristiano Ronaldo na Messi wale wana uwezo wa kushindana kwa sababu wote ni waajiriwa na ni wachezaji, sawa. Messi huwezi kumshindanisha na bosi wake ambaye mwenye timu, sio umeelewa? Tutaona kabisa huyu Messi ana matatizo ya kutafuta mambo mengine, anajishindanisha na bosi ambaye mwenyefanyaje, mwenye timu. Clam Vevo sasa hivi ameshakumbuka.
Tumezungumza vitu vingi sana Hamisi. Kwa hiyo unahisi nini ambacho kilifanya kwanza wasanii wa Kicheche waondoke kwenye kundi?
Kilichofanya wasanii wa Kicheche waondoke pale hakuna maslahi. Ni yani short kifupi kwamba hakuna maslahi la kwanza, la pili
Jamaa si analipwa yule na anatengeneza na views kibao.
of course ndio analipwa, lakini sasa wasanii wenyewe wanakuambia sisi pale hatujalipwa mwaka mzima.
Wewe.
Isitoshe wasanii wenyewe wa kike wale, unajua mtoto wa kike yani usipomlipa au madada zetu hawa unawafundisha mambo mengine kabisa, au wanaweza wakafanya kitu kingine cha ajabu, aidha watatafuta tu wanaume wa kuwalipia kodi za nyumba hivyo. Sasa mtu mlipi, unamuonesha kwenye kamera mzuri kama hivi, kapendeza, afu linakuwa kubwa, hela hakuna.
Jina anakuwa kubwa lakini
Watu lazima watapiga simu, wewe dada wapi? Na huyu mwenye lazima ataenda kule. Akienda ndo hivyo. Sasa hapo unakuwa unawatengenezea watu, yaani in short kwamba sio kutengeneza, unawaharibia future zao. Kwa hiyo wale wameona hakuna maslahi, wamekunja.
kabisa. Kwa sasa hivi namna unavyoona tasnia ilivyo, pamechangamka pia. Kwako wewe sasa nini ambacho ungewashauri hao ambao wamekuwa ni kama wanakinzana Kicheche Clam pia na vitu kama hivyo, wewe ungepata nafasi ya kuwashauri?
Kwanza mimi nimwambie Clam kwamba unajua kila mtu unayecheka naye huwezi jua ndani ya moyo wake uko vipi. Kwa hiyo ishi nao kwa makini. Mimi nahisi Clam alikuwa hajui kwamba mchizi alikuwa na dukuduku. Yaani labda alikuwa na jambo lake mwenyewe ndani ya moyo wake kuhusu yeye, ndio hivyo leo amelitoa. Kashangaa, heo jamaa kumbe yuko hivi. Sasa huwezi jua lingine ni lipi. Kwa hiyo la msingi hapo nimwambie tu Clam awe makini, aendelee kupiga kazi. Na huyu Kicheche wewe muache atafute hivyo, aforce kiki hivyo hivyo. Kwa sababu hakuna namna ndugu yangu.
Kama mkaamua. Tuzungumzie mafanikio ya bosi wako. Tulimuona juzi ametupostia lenji, kasema maana hii na hii pia ni ya kwetu. Watu wanamjua pia na yeye waga wanasema jamaa naye anadanganya na nini. Kwenye hili lina ukweli kiasi gani? Lenji ile moja.
Unajua kuhusu renji siwezi kusema chochote kwa sababu wakati ananunua mimi nilikuwa sipo. Sawa, lakini wewe yani sio kuiona, hata wewe ukitaka kupanda mpigie simu tu utaenda kupanda na fresh.
Ile umeiona.
Atakuzungurusha kote kote. Kwa kama ya kwake ukitaka kuonesha kadi sawa au vipi? Hizo nyingine ni siri za mtu. Lakini gari anakuambia ya kwake, basi mwambie ya kwake. Jinsi alovaa ya kwake, boxer ndani ya kwake, vya kwake.
Kwa hiyo itabidi ukubali tu, hakuna namna. Anyway, basi tusubiri ile range, baada ya miezi mitatu atazidi kuwa nayo au atanyang'anywa na mwenye nayo.
Yeye ndo kasema ya.
Si umenielewa? Ila mimi ninachojua mwamba ile kitu ni ya kwake. Alafu akatafuta hela zinapoingia kwake, wewe unaona au mimi naona, au mtu anasema ni uongo sio ya kwake, alikuwa anaona. Si umenielewa bro? Hivyo kwa hiyo unajua yule mjanja katengeneza timu ya wasanii wakali, sawa? Alafu wasanii kila mtu amemwacha kivyake. Wewe ukota maokoto yote, ukitaka kulima na jembe, panga, YouTube yu hapo, piga kazi. Mimi msinisumbue. Brother bwana, tuna shida 900,000, milioni 2 hiyo hapo. Fanyeni. Lakini masuala sijui mwezi sijui bwana brother sijui sina shida laki saa 6 asubuhi na shida laki saa 7 alfajiri na shida huo, hizo habari ya sasa hivi.
Mfumo aliotengeneza ni unambeba ya.
Mfumo aliotengeneza ni huo, unambeba. Kwa hiyo pesa zote anazikusanya mwenyewe. Sio, umeelewa? Akimfuata Kakoso, oya Kakoso, hii story tunachakachua vipi? Anadili na Kakoso. Unahitaji nani na nani pale, Kimu akae, Kipara akae, Mwakatobe akae, tunaenda. Hivyo sasa unataka kuanza kujikompea wewe na Koti blaza, ni uongo.
Au sio? Neno la mwisho kwa Kicheche tumalize.
Aendelee tu kufanya fanya kutafuta kiki hizo hizo. Zitamtoa.
Hajatoka bado. Hajatoka bado Kicheche.
Oh, unaonaje kwani Kicheche ile hivi unajua? Yaani Kicheche kama vile umefungulia bomba lile maji yale.
Pia bado.
Yaani mtihani.
Ah, we.
Live bro, yaani
Mbona anawatisha kwa show za Kongo, unajua anawatisha yule.
yeye hata akitaka kwenda kufanya kila weekend kufanya tu. Ruksa, ila sisi huku kwa kuwa yeye Kasanda YouTube wamemwachia Clam na si ndo kama comedian wengine, yeye basi aacha aende kufanya show. Kazi kwake atajua mwenyewe. Lakini kiukweli hizo page wanata
Hivi kiuhalisia, yupi ambao unaona alipata mapokezi makubwa kati ya Kicheche na Clam? Kwako wewe binafsi. Wacha ile kwamba huyu ni bosi wangu na nini, binafsi show zote ulizoziona.
kaka, promo ya Kicheche ilikuwa na maandalizi makubwa. Sio, umeelewa? Mixer maboti boti si ulikuwa unaonaga yale si nini? Clam ile kapanda ndege kashuka, wewe nimefika, kafanya show, karudi kesho kutwa yake. Jumatatu katupostia kazi watu oya oya. Uongo kweli? Yaani kwamba watu hivi bro. Mshale unaenda kule kule tulipoelekezea. So na mshale afu unaenda huku, ni uongo bro. Na in short kwamba mchizi yule ninavyosikia tetesi, lakini kwamba wao unasiaga akaunti yao iliibiwa, sijui akaunti ya kina Kicheche ile kumbe haikuibiwagwa.
Yes.
Kwa tetesi kwamba yule mchizi kule kuna pesa sijui ilikuwaje kuwaje Kongo kule walikuwa wanadaiwa, kwa hiyo ile akaunti wameweka bondi, wakilipa hela ya watu akaunti itarudi.
We. Acha masiara we. Hizo ni za ndani sasa, Hamisi anazileta.
Hizo ni chini ya
Hazinihusu mimi jamani. Yani hazinihusu kabisa. Hamisi ndo
hizo hazikuhusu kwa sababu wewe ni mtu mwingine na sisi ni wafanyakazi katika. Unajua mimi sio msemaji wa Clam Vevo au Vevo Family au sio msemaji wa msanii yoyote. Yaani mimi najisemea jinsi ninavyo play part yangu kwa Clam na watu wengine. Kwa hiyo mimi mfano ukimfuata mtu yoyote ukimzingua, mimi nitakwambia ukweli tu jinsi mchezo ulivyo.
Kwa ile akaunti ya nani iko boni mpaka sasa hivi.
Ile account bro iko bondi, ile iko bondi.
Wameshinda kulipa hela.
Wameshinda hela, itakuwa hela kwa sababu show ambayo alienda kufanya Kicheche ilikuwa ni milioni 2
Hela zilikuwa za nini kwanza? Ya Tanzania ya huko.
ya huku Tanzania, milioni hizi 2. Kwa hiyo kwenda mara kulabata, mara kufanyaje, mara kufanyaje inavyosemekana. Kwa hiyo pesa ikaishia hiyo kule na wengine wakatumia. Kwa hiyo watu wa tupeni akaunti hivyo. Kwa sababu kampuni bro ile haina hata gari. Useme bwana kuna gari haina hata gari.
Kicheche.
Haina chochote ambacho useme sisi niendelee kuongea, si nyamaze tu. Si umeelewa bro? Kwa hiyo niseme kwamba za chini ya kapeti
Kampuni haina gari. Wewe una uhakika gani? Au kwa sababu ya hazitangazi na vitu kama hivyo kama anavyofanya Clam Vevo.
Kicheche atangaze kwamba ana gari. Atangaze wampige.
Eti unasema?
Mbona mambo mengine anachanga? Angekuwa na gari yeye ningeshasema kitambo tu kwamba na gari.
Kuna wengine tu hawapendi mafanikio nyumba, watangazi wala nini.
Mbona mengine sasa natangaza kama ni hivyo?
Mengine ni ku entertainment tu na
Yeah.
Mimi kuna swali moja nataka niwaulize mashabiki labda. Yaani wanahitaji Clam Vevo aishi kwa staili gani? Yaani Clam Vevo aishi kwa staili gani? Alafu waandike comment hapo chini. Yaani mashabiki mnataka Clam Vevo aishi kwa maisha gani?
aache kuposti au watupostie.
Aache kuposti Kuposti ndo kazi yake, yani maisha halisi, yani maisha
Yes, kwamba akipata kitu labda amenunua gari, amenunua nini, yes.
aonyeshe, au mnataka muone nalo barabarani mjue ile gari la kwake sio la kwake, au mnataka aishi maisha gani, au mnataka yani mnataka afanye nini ili nyinyi mridhike. Clam Vevo, sawa? Kwa sababu mimi nadhani maisha yake anayoishi mshikaji ni perfect, yako sahihi kabisa. Hicho tu.
Au sio? Mimi nikushukuru sana Miss, tumezungumza vitu vingi sana. Neno moja kwa mashabiki ambao wanakutazama saa hizi, wanafanya vitu vingi sana. Hebu waambie kitu.
Mimi niseme tu kwamba mimi natengeneza soundtrack. Kipara Wanaman namtengenezea soundtrack, Director Kakoso, Comedy Plus nawatengenezea soundtrack, Clam Vevo, Snake Boy hiyo hapo, hiyo Vevo Family nadhani ndio mnaona. Naomba mzidi kutusupport wa Tanzania. Nyinyi ndio mashabiki zetu ambao tunawategemea. Comment zenu hapo chini, kila kitu chenu kiingie. Fuatilieni hizo movie ambazo nilizoambia. Wasanii wote wa Clam Vevo natengenezea soundtrack. Sikilizeni soundtrack muone kwamba tunaenda au vipi, au isikilize soundtrack ya Snake Boy yoyote ile. Unaambie kwamba tuna move au tunafanyaje. Hicho tu. Kama tuna move basi tunaomba support kubwa zaidi kwa sababu sisi tunafanya bado hivyo. Mimi Clam Vevo naweza nisionane naye miezi 4 5. Lakini kazi zinaenda kama kawaida. Yaani kazi zinatukutanisha kwa hisia kazi. Anaweza kanipigia simu hata masaa mawili tunaelekezana kazi tu. Kwa niseme kwamba tunaomba mtupe nguvu kwa sababu bado tupo kwenye safari ya kufika kule ambapo tunapotakiwa tufike. Shukran sana, tunawapenda sana. Naomba mtufuatilie kazi zetu 24 hours. Asante.
Dada, neno la mwisho kwa mashabiki.
Kama alivyotangulia kusema kakaangu hapa, kiukweli tunaomba support yao tu sana mashabiki, tunawapenda, lakini pia wasichoke kutufuatilia kwenye chaneli zetu, wasapoti kazi zetu. Ya, ni
Kabisa, na neno kwa mpenzi wako anakutazama saa hii.
sina neno juu yake.
Mpendi wala nini?
Hayo ni mengine, si ni majaliwa. Mimi naweza nikawa nampenda yeye afa nipendi.
Wewe unaona nini lakini mpaka sasa hivi?
Sioni kitu.
Hakuna future, yani mpo tu mna date ila huoni future.
Sasa mimi yani sijasema kwamba mpenzi gani unamsemea sasa, hujafafanua vizuri.
Mpenzi huyo huyo ambao una date naye mpaka sasa hivi.
Kwa kweli sielewi kama nipo kwenye penzi au siko kwenye penzi. Yeah.
Mpo tu.
Yeah, tupo tu.
Mnaburudishana au mnafurahishana.
Haijulikani, yani nipo hapa katikati. Yeah.
Asante sana wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Mimi naitwa Mr. Mapromo na hii ni BinaTv. Endelea kusubscribe channel yetu ya BinaTV ili uendelee kupata exclusive kubwa na nzuri kama ambazo nakuleteaga kila siku. Mpaka wasaa mwingine. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTV. We know what you need.